Jumba la Integrity Center hapa jijini Nairobi huangaziwa na Wakenya kila sakata mpya ya ufisadi inapoibuka. Uporaji wa kiwango cha juu hivi punde ukiwa katika huduma ya vijana kwa taifa NYS na hazina ya nafaka na mazao NCPB, ambapo takriban shilingi bilioni 10 zimeripotiwa kufyonzwa. Kama taasisi inayotarajiwa kuwanasa wafisadi na kuandaa ushahidi thabiti wa kuwafungulia mashtaka waporaji, EACC imeonekana kutapatapa, hatima yake ikiwa ni mali ya umma kufujwa kiholela. Hata orodha ya washukiwa wakuu wa ufisadi iliyowasilishwa bungeni na Rais Uhuru Kenyatta na zaidi ya maafisa wakuu 275 kufurushwa, hamna mengi ya kujivunia.
Wewe wako wewe. Ulinisimamisha hapo mbele ya bunge, nikafuta mawaziri na nani ambao sasa wananilaumu, they hate me. Wengine wana campaign against me. Na wewe ndio uliniambia hii watu wako. Why? Mpaka wa leo, this is 2 years. Hujaniambia where their guilt is.
Kuteuliwa kwa makamishna wapya katika tume ya EACC mwaka jana chini ya uongozi wa aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Eliud Wabukala kulitarajiwa kuleta mwamko mpya katika vita dhidi ya ufisadi, lakini ngoma imesalia ile ile, huku tume ikijihusisha sana kuwanasa samaki wadogo wa ufisadi, huku samaki wakubwa wakizidi kuitafuna nchi.
Everybody in Kenya wants corruption to be fought, but nobody in Kenya accepts they are corrupt.
Tume ya EACC mara kwa mara ikidai haina mamlaka na fedha za kutosha kukabiliana vilivyo na wafisadi. Aidha, tume imependekeza kupewa mamlaka ya kuwafungulia mashtaka washukiwa wakuu wa ufisadi na kudai kesi nyingi huvurugwa na afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma.
We can even review their mandate in terms of giving them prosecution powers, because as it stands right now, hao ni umbwa ambaye haina meno. Kazi yao ni kuinvestigate kidogo na kuclear.
Na kesi zinapofika mahakamani, EACC hudai mahakimu na majaji hushirikiana na washukiwa, huku mafisadi wakidaiwa kutenga kiwango fulani cha fedha walizopora kuhongana ili kuvuruga kesi.
Let's stop the blame game. Wanjiku is not interested in who is doing what. Wanjiku is not interested in being told that the evidence that was presented before court was not good enough for a conviction.
Lakini cha mno ni kuwa Wabukala na kikosi chake wana kibarua cha ziada ikiwa vita dhidi ya ufisadi vitafaulu. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.